One year and a half compared to 6 years.
First ask yourself.
Nashangaa panti zangu. Ama kuna zingine kwako juu.
Yaani uangalie niko na key.
So wewe una prefer that wewe unasema anachukuanga anatoa kwako analeta kwa huyu, si ndio?
Nikupe key.
Yeah.
Nani ni zangu.
Hii sio yako.
Si nimeonyesha hadi hapa ama niwavalie.
So hiyo ya grey basi iko kwake.
Nataka kuvaa.
He, mimi naweza vaa ndo muamini
Vaa, vaa.
Vaa.
wangu.
Vaa.
Utani hapa na wapime hii panti ni yangu.
Sasa wewe.
Acha nikwambie. Mi for the first thing nataka ni aje niende kwanza hosi nipimwe. Nikipatikana niko na ukedi UTI dawa ziko. So umesema uko na dawa unatupatia bure.
Hizo ndawapea for free, eh.
Nikipata niko na UTI mtasikia tu msee alikufa.
Ukipatikana na ugedi.
Nikipatikana niko na ukedi na yeye anakufa.
Lakini ukipatikana, guys, welcome to Kito Smart KE TV.
Haya.
We say thank you and we appreciate this is an official channel manze. We say ama I don't know the director or decide, but we are here. Tunasaidia watu. Nimesikia huyo kuna kitu ameongea na huyu pia akajaribu kuikuzia. We are here as Kito Smart KE TV team and the family there outside watching. We really appreciate and we say thank you. Tuko hapa kwa mambo madogo madogo na yenye yamehappen hapa. Kuna jamaa hapa amepokea kichapo. Kichapo kingine hapa na wasichana. Kumbe never joke with two ladies, eh?
What a man can do, a woman can do better.
Man can do better. Si ndio? Yes. So mumeifanya better.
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 Na nyinyi mkakuwa security yangu.
For the men out there.
Better.
Eh.
So before we continue, nimesikia ukisema amekuambukiza UTI.
Yes.
Uko na dawa ama amekuambukiza UTI? Uko na dawa ama nikutafutie? Niko na dawa ya UTI.
Labda unitafutia kienyeji.
Niko na dawa ya hiyo, niko na hiyo ya herbals, eh, yenye unakoroka unakunywa. By the way, tunauza dawa za UTI.
Yeah.
Huyu sasa nitatibu UTI. Sababu wewe pia nafaa nikutibu UTI.
Yeah.
Na kuna ukimwi.
Na kuna ukimwi mwanaume huko
Amesema ako na ukimwi, mmepima mkaona ako na ukimwi.
lazima nijipime leo.
Lazima tutapima.
Anaweza upime upatikane nayo.
Lazima nikipatikana nayo sasa, si ni naingia 6 feet under, siwezi
Na wewe upime, eh.
Under.
kufa mbele yake.
Na wewe ukipatikana nayo.
Ai.
Sasa akipatikana nayo utamuua, wewe ukipatikana nayo utamuua.
Namuua. You know,
So kumuua inasaidia nini?
Simbakishi juu
si wanaume kama hawa hawafai kubakishwa, hawafai
Hawafai kubakishwa.
hata
Haya.
kubakishwa.
tukimripoti tutabaki tu na ukimwi.
Hakuna eh.
Mtabaki tu na ukimwi.
Eh.
Heri akufe akufe wengine.
So mmalize. Decision ni yenu. Sasa iko hapa, mimi nauza dawa za kienyeji, dawa ambazo zinatibu magonjwa za zinaa. Kama hawa lazima niwaangalie kwa upande wa UTI. Ndawapea hawa ndawapea for free, siwezi wauzia. Hawa ndawapea for free, siwezi wauzia. But outside there watching manze, tunauza hizo dawa. The same time tunauza dawa za mtu kuacha pombe na dawa zinginezo. Kama uko na magonjwa yote kidogo kidogo, unaumwa wapi na unaumwa mwili si vizuri, tuko na dawa tunauza. So nimerudi kwa Sara. Sara, habari yako?
Nzuri.
Sara, unaishi wapi?
Githurai.
Githurai. Madam, unaishi wapi?
Hapa Zima.
Hapa Zima. So this guy anatokanga Githurai anakuja Zima. Anatoka Githurai anakuja Zima. Akitoka Zima anaenda Githurai. Unasema mara ya mwisho ulikuwa naye lini?
Jana mchana.
Jana mchana, masaa ya mchana mchana.
Yes, yes.
Alikuja kwako saa ngapi?
Jioni kitu saa 2 hapo.
Kitu saa 2 ya usiku. Kama ashalima huyu. Mlikulana jana?
Yeah, before two.
Mkakulana jana. Usiku wewe ukampea mpaka leo asubuhi. Hivyo ndo ulisema. So nyinyi mnaona nini kinaendelea? Wewe unapoteza, madamu ulisema umepoteza. Okay, kulingana na message kuna pandizi zenye ulikuwa umepoteza.
Yeah.
Umepoteza ngapi?
Mbili.
Gani na gani?
Hata ni tatu.
Ni tatu, eh.
Hii na ya grey.
Ya grey.
Na kuna black.
Na ya black. Aya, ya red.
Yenye alisema ni ya sister yake.
Ya black uliipata kwa akasema ni ya sister yake.
Nikikumbuka. Kwa sister yake.
Ukaipata kwa nyumba yake tena akasema ni ya sister yake. Haya, wewe umepoteza ngapi? Wewe unasema more than 10.
More than 10. Alafu unapata hizi mbili plus ya red.
So mimi nataka tu mjiulize nyinyi mjiulize. Huyu jamaa anapelekanga wapi hizi panty?
Anapeleka wapi? Ama nakuleteanga ama na sijui.
Madama
Sababu ukivaa zangu navaa tu Unavaa tu
Unaniuliza hivyo mimi nitajuaje? Na pia mimi panti zangu zinapotea.
Sasa mimi unataka Unataka nifanye?
Zimepotea hivyo. Kwanza di panti nilikuwa nivae asubuhi.
Sasa unataka kwani una Ndio iko.
Imekuja wapi? Si imefikaje kwako? Imefikaje kwako?
One year and a half compared to 6 years.
First ask yourself.
Nashangaa panti zangu. Ama kuna zingine kwako juu.
Yaani uangalie niko na key.
So wewe una prefer that wewe unasema anachukuanga anatoa kwako analeta kwa huyu, si ndio?
Nikupe key.
Surely imefikaje kwako?
Nani ilikuwa kwa bagi yake? Mimi sikujua ni yangu.
Surely.
Unaniambia nini shwari?
Itabidi ni make sure cause ulisema ni mtu wako, umebrag na yeye ati ni mtu wako.
Unaniambia nini? Sijakataa, alikuwa mtu wangu.
Panti yangu ilifikaje kwako?
Sasa wewe hujali swali unafaa kujiuliza pia wewe, panti zangu zinafanya nini kwake na mlikuwa na yeye?
Ah. Mimi usinibo. Nimekuachia juu hadi
Mimi siwezi achiwa mtu kama huyu, labda nikibaki naye nimuue madam, sawa?
Okay, madam, hebu nikuulize. Madam, wewe huyu amesema wewe umejulikana kwa huyu mzee? Kwao nyumbani umejulikana?
Tulikuwa twende.
Mlikuwa akini haujajulikana.
For 6 years ilikuwa twende.
Mumelimana tu 6 years, hakuna mtu anajua kwa watu wengine.
6 years mnakaa, si kwani mama ujihurumii?
Ningejua aje? Nili notice time panti zilianza kupotea.
Hata wewe pia ujihurumii.
Juu
Pia wewe one year and a half pia wewe ujihurumii.
Juu sasa hii imetoka wapi?
Mwambia naleta kwangu. Mimi siwezi vaa panti zimeletwa hivi kama hazina lebo.
Imetoka wapi?
Sawa?
Lakini
Na panti ni chwani.
Okay, hii ni yako.
Hii ni yake.
Hizi mbili ni za nani?
Hizi ni zangu.
Hii sio yako.
Si nimeonyesha hadi hapa.
So hiyo ya grey basi iko kwake.
Ama niwavalie.
Nataka kuvaa.
He, mimi naweza vaa ndo muamini
Vaa, vaa.
Vaa.
wangu.
Vaa.
Utani hapa na wapime hii panti ni yangu.
Sasa wewe.
Surely.
Mnataka aje na mimi amwamini panti ni yangu?
Sasa imeingia.
Surely, surely.
Imeingia ndo hiyo. Hadi nikipandisha hadi juu itakuwa imeingia.
Pandisha ingie mahali pake.
Unavaa panti na ujue hata kama imepelekwa kwa uchawi.
Vaa iende mahali pake tujue ni ukweli ama ni uongo.
Hii hata tabaki nayo.
Sasa nyinyi mnaona huyu jamaa hii, ni ndio hiyo imeenda.
Mimi nashuku familia ya kwao.
Napima na ndo hii imepanda madam, sawa?
Sawa.
Ni yangu.
Ama anazipeleka kwao.
Sasa ujinga.
Kwao kuna ushirikina.
Anaroga.
So ulikuwa na ingine ama hukuwa na ingine?
Niko na ingine.
So umevaa mbili hapa sasa.
Si nawatolea evidence mjue ni yangu.
So ulikuwa umeongezea ingine kwa ingine.
Juu ingine.
Juu ingine.
So swali langu ni huyu jamaa anafanya hizi pande zetu, mnaona ni kama anaenda kunyonga nazo ama anaenda kuficha mahali? So as in tu wewe tuambie according to you what is in your mind.
Ama anapelekea umsupa.
Mtu wangu, mimi hata historia ya panti zimeanza kupotea kuanzia juzi.
Umeanza kupa.
Nashangaa natoa panti. He's my guy. Nikitaka kuvaa a specific thing namuulizanga, "Baby, is this smart?" Na nakubali namshow.
Unamuonyesha.
Sasa mi niliingia kwa bafu, kutoka kwa bafu leo asubuhi nashangaa sioni panti yangu, kwani nimepagawa?
Leo asubuhi. Na yeye ndiye alikuwa huko.
Nimechizi na ni yeye tulikuwa naye kwa hao. Aje?
So wewe unamshuku tu ni yeye ndiye anajua kwenye zinaendanga. Na haya.
Kama nimepata panti yangu hapa,
Na hizo zingine zilipotea aje?
zimekuwa zikipotea hivyo, mi pia najiuliza maswali na si eti nanikanga panti kwa kamba.
Hadi mimi najiuliza maswali, panti zangu zinaenda ama anapeleka watu wa kwao wazifunge.
Eh. Na ni yeye akikuja panti zinapotea, mbona zinapotea?
Si anabeba UTI na ako na ukedi, ni nini anataka kwa hii maisha?
Sasa nataka kwenda kuweka nini kwa panti?
Eh.
Ama nataka kujiongezea ikuwe boxer pia?
Ni nini hiyo?
Hata mungemwangalia.
Na si ati anaomoka.
Mungemwangalia labda alikuwa amevaa zingine hapo.
Nashuku ako na hiyo thong yangu yenye nakuelezea.
Akona amevaa.
Ulipotezanga
Unaona nikaa mimi hadi naona nikaa ni shoga.
Hadi thong.
huu mse.
Ama ni shoga.
Umse, huwezi jua madam.
Juu simuoni vizuri, simuoni vizuri, huyo ni shoga. Ni shoga.
Kwenye tutapatana nene.
So you as ladies, what do you want?
Eh?
Nyinyi mko hapa, nyinyi ndo mnaibiwa panti. Nyinyi mnataka aje? Mimi nimewaita labda yani mkuja hapa muongee, usikuwe kumbe umerogwa na usikuwe kumbe umerogwa.
Mimi sitaki kitu. Mimi
Unajua siku hizi watu wanaroga watu in spirits.
Ni ukweli.
Watu wanaroga watu in many ways. You never know, labda ufungwe usiaizaa, labda ufungwe usiaizaa. Umeipata mimba?
Sijaipata mimi.
Hujaipata ukatoa? Wewe umeipata mimba labda?
Hapana, bado.
Hujaipata mimba.
Bado.
Haya. Labda kuna mambo hayaendi vizuri. Tayari sasa nimesema mubaki tuongee kidogo. Ya, na hata akitaka tuongeleshane na yeye utanipea namba nitampigia.
Wewe atakupea namba, mimi siwezi mpatia namba.
Labda kama pia anataka kuongea. Madam, nyinyi mnataka tufanye aje? Mkiwa wewe na huyu, mnataka si tufanye aje?
Acha nikwambie.
Mimi am here.
Acha nikwambie. Mi for the first thing nataka ni aje niende kwanza hosi nipimwe. Nikipatikana niko na ukedi, UTI dawa ziko. So umesema uko na dawa unatupatia bure.
Hizo ndawapea for free, eh.
Nikipata niko na UTI mtasikia tu msee alikufa.
Ukipatikana na ugedi.
Nikipatikana niko na ukedi na yeye anakufa.
Lakini ukipatikana na UTI,
Nitameza dawa msee aende, ni sawa.
haya.
Lakini nisipatikane na ukedi, hivyo tu.
Sasa okay, na wewe madam?
Mi panti ndio itakuwa the first thing kwenda kuchoma. According to our culture, mimi nashuku.
Wewe utaivaa tena.
Hadi mimi siwezi
Navaje kitu nashuku hadi
Lakini si umevaa hiyo?
nilikuwa confirm niko na ingine juu.
nashuku maybe hadi amefanya ushirikina, unaona hadi venye inakaa chafu, sijui shida yake ni ama alikuwa amevaa
Alikuwa ananyonga nayo.
Ananyonga.
ama alikuwa ananyonga ndiye afikishe kwao.
Ananyonga nayo.
Sio ndio itakuwa first thing. Nitachoma. Another thing, nitaenda hosi nichukue PrEP. Sawa?
Sasa madam unakunywa PrEP leo, kukula sio vibaya. Unajua PrEP unakunywanga wakati ambapo umelala na mtu na hujamaliza 72 hours.
Ama ndio hiyo sasa.
Hapo sasa wewe umesema mmekulana miaka 6. Sasa
Hey.
Unavaa ya
unakunywa PrEP after
Kwa miaka 6
nini?
6
ameniambia leo, so itabidi nimepima.
Hafai.
Nimepima, itabidi nimepima.
sasa what can we do? What can
Juu saa mimi nikijipata niko nayo, mi pia nitamroga.
Tusipatane, tusipatane na yeye. Ami hadi hakuna haja ya kuroga, wewe unaingia 6 feet under.
Na si ndio yeye anaenda chini, anaenda chini.
Chini.
Sasa nyinyi ambia nini tu mniambie. Nyinyi wenyewe muongeleshane kama ladies to ladies.
Ah, mi hata
Mniambie mnataka aje.
Mimi sina mami
Ongeleshaneni tu.
mi hata like I'm out.
hadi sitaki mambo mingi.
Kama unamtaka we mchukue. We kama unamtaka mchukue juu like ah, no no no.
Simtaki madam. Simtaki, sawa, simtaki.
Kama ukimwi alitoka kutoka kwako, nimekuachia.
Siwezi. Umbwa yeye anatoa ukimwi kwangu kwani nabebanga? Kwenda. Mimi nabeba ukimwi.
Niangalie vizuri madam. Sawa.
Sasa kati yangu na yeye nani anakakubeba?
Anyway, ni juu nakaa toothpick, si ndio?
Eh.
Kama mjilbeng. Your snack.
Umbwa wewe.
Nonsense.
Wewe ndio ulimpatia Wewe natupia,
Unatupia nani mdomo? Unatupia nani mdomo na nyinyi ndo mliletea mtu wa kwangu ukedi?
Cheki, wewe ndio ulimpatia kutaka ni wewe, ni wewe.
Eh? Nani aje? Lini saa ngapi?
Kwani Miaka 6 na hadi mtoto, uko sure haja
Tumekuwa naye kwa miaka 6. Mbona sahi? Mbona sahi? Mbona sahi? Mbona sahi?
Haja kufunga Miaka 6 na hadi watu wako
Madam, mimi usiniongeleshe hivyo.
Muongeleshane, sisema mpigane.
hujui. Miaka 6 na hadi Yeye ananitusia nini hadi
Mbona mnatusiana hapa? Mbona unatusi mwenzako wewe?
Nini?
yeye? Miaka 6 hawezi mzalia. Ako sure hajafungiwa.
Wewe mwaka mmoja umemzalia. Wewe unajua umefungiwa
Sijamzalia.
Juu sasa anasema sijamzalia, umemzalia.
Yeye miaka 6.
Hizi panti zimefanya kazi. Na ndio nataka kwenda
Ah, ni wewe ndio
So wewe unashuku huyu ndiye anajua na hizo
nichome. Anajua.
Mimi kwani huyu madam nini bana?
Anajua. Anajua.
Mimi.
Unajua.
Na wewe ndio umetoa ukedi akaniletea.
Unajua, sawa, sawa.
Si unakula na miaka 6.
Unajuaje ako na ugedi? Wewe unajuaje ako
Mwanaume mwenyewe amesema.
At first ulisema hakukupea UTI. Mimi alinipea.
Ilitoka kwa huyu.
Nimeconfess.
Sawa.
Juu amekwanga akienda kwa nani? Amekuwa akikuja kwako.
Sijakataa.
Ni wapi?
So kumaanisha alitoka kwa huyu akakuletea.
Akaniletea.
Analetea nani okedi na UTI? Wewe ndio umeniletea, mimi nilikuwa clean girl, sawa? Kono ujinga nyingine sizifanya.
In short, nyinyi mnataka aje? Wewe una complain, huyu ana complain. What do you want? In short tu.
Hii story tu iishe.
Iishe tu.
Juu ni ni dem kama mimi.
Iishe.
Unaona? Na sisi madem atuletanangi juu fala juu ya ujinga kama hii.
Mwenye makosa ni yeye.
Mwenye makosa ni yeye.
So we blame the guy.
We blame the guy.
Lakini hamnataka kujua panti zenu ziko wapi.
Ah ah, hadi kwenye zimeenda cha ziende.
Hatutavaa. Mi hata zikaweza jileta hapa.
Una panti alafu unazifuta, unaweza vaa?
Siwezi. Siwezi.
Sisema kuvaa.
Eh.
Labda umerogwa. Tuseme saa hii umerogwa. Whom will you blame?
The man.
The man.
The man. So you will blame or you unafaa kufuatilia ujue ziko wapi.
Eh. Tutafuatilia.
Tutafuatilia.
Sasa hapa ndo naingiza mzazi wangu juu nitafanya.
Na babangu alinikataza. Fuck.
Nyinyi wenyewe ndio mnafaa mjiulize. Unajua mimi niko hapa nimewaleta pamoja, labda you discuss. Cause huyu alikuwa anashuku zinakujanga kwako. Una akashuku zinakujanga kwako. Na nyinyi hamjui hizo pandi zinaendanga wapi.
Juu mimi sijai receive panti kutoka kwa mwanaume.
Umeona? And that's why I'm here, nimeweka pamoja, labda wewe uulize huyu polepole, labda ziko kwa huyu. Na labda zako ziko kwa huyu.
Madam, Sina panti.
Tusha discuss. Mi pia kwangu panti zimekuwa zikipotea.
Hajai niletea hivi aniambie babe shika.
Ndo nashangaa imefika aje kwake. Naona panti ameshikilia panti yangu.
Na bagi yake hakubalingi niguze. So uli notice hataki bagi guzwe.
Hataki mtu aiguze.
Sasa shughuli anapiga ndo mimi sitaki kujua.
Inafaa tuambie.
Sasa wacha niongee na one by one. Hebu niongee na huyu hapa. Sara, kuja hii side nyingine. Wewe simama tu hapo ningoje. Sara, nataka tu nikuulize. Huyu jamaa venye mmekuwa mkioperate. Nini una feel kuna vitu weird zenye wewe uelewi kabisa?
Kuna time zenye alikuanga akikuja home, like anafika home at around saa 7. Kuna times zenye alikuwa akujanga at around saa 7 na kuna times zenye alikuwa atokanga mapema. Nikimuuliza unaenda, ananiambia naenda ushago. Nashangaa ushago na ameishi kubeba kabag fulani kwa mgongo.
Au kabaki ndiye anabebanga.
Kenya toangi, ako.
Hata nako, hata saa yako nako pale.
Kenya toangi. So hiyo bag ndio imekuwa ikibeba hizi panti.
Hizi stuffs.
Nashangaa anapelekeanga watu wako ushago.
Kwa nyumba unapoteza tu panti peke yake ama vitu zingine. Unajua kuna vitu zingine za ladies zenye sisi hatuwezi jua.
Panti peke yake.
Most tunapoteza panti.
Panti na kuna thong.
Sasa okay, kwa akili yako wewe unajua anafanyia nini?
Thong. Maybe ni uchawi. Juu sijapata mtoto kwa hizo miaka 6.
Na ile siku ulikuwa umemtumia alikwambia mpatane sijui raunda wapi, umtumie tiris na ukamtumia. Ukweli tuliona ulikuwa umetuma.
Ni juu ni mtu wangu na nampenda. Sasa story ingine napata hapa inanivunja roho. Na sisikii poa.
Usikii poa.
Sisikii tu poa.
So unaona mimi kitu mimi nakwambia si vizuri ugombane na mwenzako. Si vizuri ugombane na mwenzako. Ni vizuri umsikie na yeye akusikie. So ukimsikia akusikie, msikizane, yani kila mtu mnaweza kuwa na uamuzi mmoja. But sasa mkianza kugombana, wewe ugombanishe huyu ama huyu agombanishe, you will end up mmeenda na misunderstanding, umesipata? So that misunderstanding will lead kukosa ku understand huyu jamaa anawafanyianga nini. Unaona? But mkiwa team, wewe ushikane na huyu mwenzako naye ashikane na wewe, you will know what to do. Is it okay?
Nitajaribu.
Yeah, just try your best. Stop kukuletesha mwenzako ama yeye akule ama wewe umleteshe.
Ni juu naogopa.
Muelewaneni.
Na hii ni story mimi sikuwa najua. Mtu wangu amekwanga akisema ni mwaminifu kwangu, we jua.
Na hii story unasema ugedi, umejaribu kuongea naye ama mmejaribu kupima ama hii kitu inakuja aje?
Wacha nikwambie, mimi hata hiyo story ya ukedi nashtuka saa hii. Anatoa wapi ukedi na tu kwa miaka 6 venye tulianza kudate na yeye, We tested.
You tested.
Sasa Nashangaa anasema ukimwi ameitoa wapi? Na si kwangu.
Lakini hakuwa nayo.
Hakuwa nayo.
So swali ni Na hizi ma UTI mmeenda mkatibu?
Ameitoa wapi? Tulitibu mimi na yeye, lakini we jua nashangaa mbona siku hizi nagonjeka na mimi sitoki nje.
Bado UTI.
Yeah, na mimi sitoki nje.
We sasa tufanyaje? Wewe mwenyewe unataka aje?
Naumia juu mimi sasa itabidi tu like kila mtu aishi tu maisha yake. Namwachia.
Mtaki tena.
Namwachia huyo msichana. Mimi
So umemwachia.
Eh, sitaki kukufa mapema.
Huyu alisema anaitwa nani? Hata Brenda, alisema anaitwa Brenda. Okay, ni sawa. So tufanye hivi, turudi hapa tumalizane na Brenda sasa. Brenda, huyu kuna mambo ameniambia. Anasema yeye alienda akapima na huyo msee for the first time, hakuwa na ugedi. Hakuwa. Lakini hii kitu yenye ameongea hapa imemshtua. Wewe mlipima na huyo msee last time mliona ama mjaipima?
Shaipima.
Alipatikana nayo? Aya, na useme tu ukweli, usidanganye hapa. Maipatikana UTI?
Mimi. Sasa yeye ameniambia, sasa mimi sijaipatikana.
Wewe mwenyewe ulipatikana nayo?
Ah.
Ulikuwa nayo muda upi? Umepita sasa miezi kama ngapi ama miaka ngapi?
Nimepata tu juzi juzi.
Juzi. So tuseme labda kwa huyu haijatokeleza.
Bado.
Bado haijakuja.
So maybe pia anatucheat tena huko nje.
Eh, huko nje hatuwezi jua.
Sasa wewe enda upime mapema utibiwe. Bora kesho utaanza kusikia vitu zile za kawaida. Si kwa ubaya, go and test that UTI.
Hii inafaa tena nirudi hosi. Nishaogopa.
Mkuje niwapee dawa. Ziko pale mkunywe ya za UTI.
Dawa nazo
Takujia.
Sawa.
Hii inaitwanga urinal what?
Sijui UTI infections. Kitu kaa hiyo.
Urinal why? Wewe jichazie tu. Sasa mimi nimewaelezea hivyo. Madamu, endeni mkae chini mjifikirie. Huyu jamaa si wabebe venye anawabeba. Things are not
Ni kwanza sasa nenda na mblock hata vile amechukua simu yake hadi na maana.
Simu nilimbuyia.
Madam, according to you, wewe unaweza ona anapelekanga wapi hizo nini, hizo panti zenu?
Ye ni urogi cause kama msipa mwenyewe anasema alete wangu na mimi sijaletewa panti, nikamwambia babe, shika hii panti ni yako, nimekubaia leo.
Wewe umeenda kwake kwa nyumba yake?
Eh,
Umeipata hii vitu kama hizo kwa nyumba?
Sijawahi.
Sasa hata hujui kwenye anafichanga.
Sijui.
Wewe uliipata ukifanya nini?
Nilikuwa nafanya usafi, wife material.
Wewe ukafanya usafi?
Yeah. Yeah, nikapata.
Wewe ufanyangi huko usafi?
Mimi nafanyanga lakini once once.
Lakini wewe unafanya kila siku. Wewe unaishi wapi? Zima.
Githurai.
Githurai, wewe unaishi Zima.
Yeah.
So jamaa anaishi wapi? Nyumba yake iko wapi? Nyumba ya jamaa iko wapi?
Tata maybe alitudanganya.
Wewe unajua iko wapi?
Around.
Na wewe?
Najua tu pia yenyewe iko around.
Hapo Canopy.
Hapo Canopy. So by then ni katikati. Hai jamani, mwerevu. Ako katikati, my people, ako katikati.
Yes.
Hapa ni Canopy. Tunajua Canopy ni wapi, ni hapa.
Canopy na Githurai. Yeah.
Sasa unarudi Githurai iko hapa, Zima iko hapa. So jamaa akisimama hapa katikati, anaona niende wapi, niende wapi, niende
Anaangalia
na
wacha nipande huku kwa Sara, kwa Brenda kwanza nilime moja. Anapita kwake asubuhi, anakimbia huku kwingine. Aya, anything to tell him on the camera there? Anything tukimalizia?
Mi nikikupata tusipatane walai. Cause nikipata niko na ukedi, wewe ndo naua. Juu siwezi kubali kukufa mbele yako. Sawa? Keep that in mind. And for all the men, msibebe wasichana ujinga. Si fiti. Inauma. Mtu umetrust hizo miaka 1.5 si mchezo. Kustay loyal. So don't be a fool. Hivyo tu.
Mi pia nitakuua. Unaona tu hiyo look, mi nakuua. For 6 years unaniletea ukedi sahii. We jua.
Yeye ajue utaua.
We jua.
So kila mtu ako na mzigo wake.
Mimi niko na vitu.
Pandi zako ziko wapi?
Moja nimevaa naenda
Moja umevaa, nyingine uko nayo. Hizi Crocs nimekuombea pale.
Nitarudisha. Na buy zingine huko.
Hizi Crocs. Kama uniachie wanchwani nikuachie hizo Crocs. Nimekuombea pale.
Hata ana adabu slippers.
Kila mtu sasa, wewe uko na pandi zako.
Anabeba mshipi yangu.
Na wewe uko na nini inaitwaje?
Kapanti kangu.
Uko na panti yako? Sasa nipe. Kila mtu aende na vitu zake. Mchukue namba yangu mtanipigia. Mimi niko street na nipe namba wewe kijana. Nipe. Niandikie hapa namba wewe kijana. Andika. Piga namba hiyo kijana hapa. I want to call him immediately. Tumupeleke VCT tumupime. Tumupeleke kwa UTI tupime immediately. We test those things, eh. My people, mimi nimesema thank you manze, whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Yamekuwa venye yamekuwa. Nimekuwa na wanadada hapa na the guy ametoroka.
Ameenda akasema waende wajinini. So kila mtu amebaki na mzigo wake hapa. But huyu ndiye amepoteza panti mingi. So nataka tujue hizi panti zinaendanga wapi. I wish nipate mzee atuelezee hizi panti anapelekanga wapi. So after this nitamcall nione akipatikana utapata the update. Na asipopatikana basi hamtapata the update. Lakini mimi naomba Mungu sana atuelezee labda anapelekanga hizi stuffs. Aseme tu.
Aseme tu kwenye anapelekanga.
Kwenye anapelekanga. So mimi zina lingine nimesema thank you whichever time manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Endeleeni kununua dawa. Tupatane next time. Bye bye.